Ikiwakumbuka wahanga wa vita ya pili ya dunia iliyozuka miaka 78 iliyopita na kudumu kwa takribani miaka 6, nchi yetu nzuri ya Tanzania imezizima kwa simanzi, majonzi, masikitiko, visebusebu vya mioyo na majakamoyo ya makiwa. Nafsi na mioyo yetu inapondeka kwa maumivu na uchungu wa kuondokewa kwa wapendwa wetu, watoto wetu ambao tunawaaga, angali wao hawakuwa tayari kuaga na hawakutuaga kwa kuwa bado walikuwa wakihitaji malezi yetu bora ambayo kwa hakika yangewafikisha pale walipokuwa wakitamani kufika siku zote. Ni tukio la ajali ya kusikitisha lililotokea mkoani Arusha na kukatisha uhai wa wanafunzi 33 wasiokuwa na hatia, walimu wawili pamoja na dereva mmoja. Hakika huu ni msiba wa taifa. Kipindi hiki kigumu cha kuagana na malaika hawa ambao wameondoka na karama zao walizotunikiwa na Mungu, ni vyema tukizidi kushikamana kwa udugu wetu na kwa nia njema kuwafariji na kuwaombea wepesi wafiwa wote, ndugu na jamaa, kwa msiba huu mzito. Tunamshukuru Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na serikali yake kwa ujumla kwa namna ya kipekee katika kuubeba msiba huu na kwa dhati inayoakisi upendo wa kweli tulionao wa Tanzania. Hakika huu ndio uturi wa amani tulionayo. Viongozi wa vyama mbalimbali nao hawakuwa nyuma kujumuika katika msiba huu mzito, kwani ni wetu sote pasipo kutazama tofauti zetu binafsi. Chambilecho wahenga, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, na hivi ndivyo Tanzania tulivyolelewa. Tutawamisi sana wapendwa wetu. Tangulieni malaika wa Mungu, kwa kuwa tunaamini tutaonana baadaye.